E bana, leo ni masaa kama 48 tayari yamepita tangu tupokee msiba wa Gadner Habash, na watu wengi kwa namna ambavyo wameshamzoea Malkia Karen ni mtu ambaye mara nyingi sana alikuwa anaposti maisha yake ya kila siku na nini, hivyo watu wengi sana walihisi labda pengine kwa sababu alishakuwa ameshamzoea baba yake, na unajua kuna baadhi ya watu wakipata msiba wanahisi kwamba kuposti Instagram au Snapchat au status mbalimbali kwa namna ambavyo walikuwa wanawapenda wale watu ambao wamewapoteza inapunguza kidogo maumivu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakifiwa huwa wanaposti sana kwamba ulinipenda sana, ulikuwa hivi na hivi. Hivyo ndivyo ambavyo kuna baadhi ya watu wapo. Hivyo kuna baadhi ya watu walihisi kwamba Malkia Karen atakuwa analia hivyo, anamwenzi hivyo baba yake kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuna hii hapa picha ambayo ningependa kuweka wazi kwa sababu picha hii imeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram, imesambaa sana siku ya leo. Picha hii inamuonesha Malkia Karen akiwa analia, na picha hii itabidi niweke wazi kwamba picha hii ipoje na kwa nini watu wengi sana wameongelea picha hii. Kwanza kabisa picha hii leo imesambaa sana kupitia Instagram na watu wengi wameposti hii picha kumpa pole Malkia Karen, na watu wengi wanaanza kucomment pale chini kwamba inakuwaje umefiwa na baba yako mzazi ambaye ulimpenda sana na leo hii unaonekana ukijiposti ukiwa unalia. Lakini mimi ni kuweke wazi kwamba picha hii ilipigwa muda mrefu sana. Picha hii ilipigwa kama mwaka jana hivi, na alipiga tu, na sidhani kama alikuwa analia serious na nini, lakini baada tu ya msiba picha hii ndipo ambapo imejipatia umaarufu sana na watu wengi wameanza kuiposti picha hii. Lakini kiukweli si kwamba Malkia Karen ameposti picha hii baada ya kufiwa, hapana. Picha hii imepostiwa na Malkia Karen kabla hata hajapata msiba. Ni alikuwa na jambo lake lingine kabisa na akaposti picha hii, ndio watu wameanza kutumia tena picha hii, na asilimia kubwa ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali hawajapendezwa na picha hii, wakahisi kwamba pengine Malkia Karen ameposti baada tu ya msiba. Lakini kiukweli Malkia Karen hapaswi kuongelewa vibaya katika kipindi hiki cha msiba, na picha hii ni picha ya zamani, hivyo maneno mabaya itabidi tuweke pembeni. Mtoto huyo anapitia wakati mgumu sana sasa hivi, na uzuri wa Malkia Karen ni mtu ambaye alikuwa anacheka na kila mmoja, lakini hata sapoti kwa mastaa mbalimbali pia sijaona. Hilo ni jambo pia ambalo limenihuzunisha sana kuhusiana na msiba huu wa Malkia Karen, na mbaya zaidi tunaona watu wengi wanamshambulia kwamba inakuwaje unajiposti kipindi cha msiba, lakini ukweli Malkia Karen tangu afiwe hajaposti chochote. Picha hii ambayo inasambaa mtandaoni ni picha zamani kidogo. Tukutane hapo chini katika komenti yako ya pole, lakini pia ushauri kwa wale wote ambao wanamshambulia Malkia Karen kwamba kwa nini anaposti wakati picha hii ni ya zamani. Andika ushauri kwa hawa watu. Mtangazaji anaitwa Hans David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.